Mjomba,
Naam mjomba.
unakionaje kijiji chetu hiki?
Ni kizuri, nafurahi kukiona.
Na tuko karibu chengoni sasa.
Mjomba, kwani baba na mama hatarudi tena?
Mjomba, unajua wewe bado mdogo, hebu kuwa kwanza, alafu mengine nitakuelezea. Sawa mjomba? Haya, panda twende. Mke wangu,
Na mme wangu.
mnayemuona mbele yenu ni Dora, ni mtoto wa marehemu Mzee Pole ambaye ni kakangu, baba mmoja ila mama tofauti. Na kama nilivyokueleza kwamba nitaenda kumchukua ili tuishi naye hapa.
Sawa mme wangu, siwezi kupinga kwa lolote. Mwanangu Dora, karibu nyumbani mama, jisikie huru.
Asante mama.
Dibora, huyu ni dadako, na Dora, huyu ni mamako mdogo.
Naam baba.
Ninachowaomba tuishi kwa amani.
Usiwe na shaka mme wangu, acha nikaanze kuandaa chakula.
Sawa sawa. Ndio ni watoto wangu wazuri, nawapenda sana.
Nakupenda pia.
Dora, Dora. Watu wako wapi? Debora! Debora! Njooni, saa za kucheza zimeisha. Haya, nendeni mkaoge. Mkimaliza kuoga mle ndizi, alafu mfanye zile kazi za shule kabla baba yenu hajarudi. Mmenisikia wanangu?
Sawa.
Haya, nendeni watoto wangu wazuri ha? Debora! Debora!
Naam.
Jamani nyewe watoto mbona mtanitoa roho nyinyi? Hem, njoo hapa. Umefanyaje mwenzako?
Mimi amekula ndizi yake wa kwanza kanipokonya yangu.
Jamani nyewe watoto. Haya, Dora, ingia ndani mama. Kesho baba atakuja na zingine. Umenisikia? Haya. Mwanangu, umefanya vizuri hapo. Yaani usikubali akachukua nafasi yako. Umenisikia? Umefanya vizuri kaka. Alafu wewe mtoto wewe kama mamako.
Pede lazima nikufunge.
Na mtu kuumia tu. Nataka yule atakayefungwa sasa.
Nakungoja ulale tu, maanake hapa nakula.
Sawa sawa, acha tuone.
Ushalala, haya ngoje nikuonyeshe sasa.
Yule atakayefungwa.
Mimi huyu, hebu angalia. Hana chake huyu.
Nataka kupambana na huyo atakayefungwa.
Leo atalia, mabibi zote nawachukua hapa.
Sawa, acha tuone.
Unanipa bibi zako leo.
Kaka, hicho unachokifanya si kizuri.
Naam kaka. Kipi tena kaka?
Ulichokipanda muda wako wa kuvuna umefika.
Mimi nashangaa unasubiri nini wewe?
Sijakuelewa bado.
Ah, Mbogo. Wala hajaliongelea kwa upana hili. Ni hivi. Wale mabinti zako wameshakuwa na sasa ndo wakati wa kuwaozesha.
Mzee Randu, nakuheshimu sana wewe, lakini kwa unachokiongea sasa ni kama kunitukana.
Ubaya wako kaka ndo huo. Wewe ni mshindani kweli yani. Hivi tuendelea kuishi maisha mpaka lini wewe? Tuozeshe wale watoto tupate pesa.
Imetosha sasa. Sikuja hapa munikashifu. Halafu wewe kumbuka mimi ni mkubwa wako. Hebu fikiria unachokiongea kabla hujaniongelesha. Pumbavu wewe.
Sasa ndo umesusa hivyo.
Kaeni wenyewe.
Huyu mzee atakufa maskini huu, bure kabisa huu.
Hai. Tuendelee na bao. Kwa nimefika hapa, nishikie hapa. Sijui nitalalia wapi ama nitakikula hiki kibao hiki.
Shikamoo.
Marahaba, marahaba. Karibuni. Haya, niambieni za shule, kumeenda vipi?
Kwema mjomba. Alafu
Kuna nini?
tumetoka kwanza katika muhula huu.
Haya. Vizuri sana mjomba. Endelea kutia bidii masomoni. Ehe. Na wewe Dibora umekuwa wangapi? Sina kuuliza wewe.
Wa mwisho.
Muone. Mwisho. Nilijua tu akili yako mbaya. Muone kichwa chake kama mamake.
Hizo ni kashfa sasa mme wangu. Muache, si lazima wewe wa kwanza. Na usisahau mme wangu, kila mja na siku yake.
Ndivyo adui wa maendeleo wanavyosema hivyo.
Tuingie ndani mwanangu.
Waone. Dora mwanangu. Nenda ukabadilishe nguo kakununulia vitu.
Rafiki yangu.
Haya, niambie.
Sasa hizi.
Tuko poa. Karibu.
Asante.
Kuja na mageni mapya.
Rafiki yangu, ulichoniambia kilikuwa cha ukweli. Sikudhani huyu Dora atakuja ninyima raha mimi na mwanangu.
Vile nilikwambia uko na chamatani, angalia sasa mahali masikio. Sasa tutacheza ngoma yake.
Bado muda upo. Huyu mtoto atanijua mimi ndo Naima niliyeshindikana kwa wazazi.
Nilikwambia mumdole mtoto. Angalia sasa. Itakuwa yeye akaolewa badala yako wewe.
Sawa, nimekusikia rafiki yangu. Acha mimi nirudi nyumbani kabla mume wangu hajarudi.
Sawa, wasalimu watoto.
Sawa, salimia Fahari basi.
Asante, msalimia. Kwaheri.